Sikiliza nizungumze kidogo. Kwa nini kuwaendea watu? Kwa nini kufanya kufika mahali pa kukutana, kwenda kwenye site? Kama Musa alipokwenda kwenye site. Unapokwenda kwenye site, una create new idea. Wavivu hawatakubaliana, manake wanataka hapa nikaa pokea tu. Amen. Nakwambia hivi uende kazini. Haleluya. Bwana asifiwe. Una create new idea unapotembelea kazi za watu wengine na unapoweza kuona kuna vitu gani ambavyo watu wengine wanavifanya, na hivyo unavyovifanya watu wengine wanavyovifanya, sio unaenda kukopi na kupesti. Unakwenda kujifunza kazi. Kwa mfano, niliwahi kwenda Mirerani. Mimi ni mchungaji, lakini nilipokuwa mchungaji mwanafunzi na nataka kuhubiri, nikaenda Mirerani. Nikaenda kabisa kwa siku tatu, nikatafuta mahali pa kulala, nikaenda huko kwenye mashimo, nikaenda nikakaa na wale watu wa Mirerani, nikakuta kuna jiwe lao kubwa pale limeandikwa amri ya 12 inayozidi zile za Musa, sahau sheria za nchi. Watu wamepinda vibaya. Kila mtu unayekutana naye ana ngeu, ama ya ngema au ya bapa, upanga. Lakini nikaenda kwenye field work. Na nilichojifunza kule Mirerani hiki ambacho kinanisababisha kila siku kuamka asubuhi bila kuchoka. Huwezi kuamini. Kwa nini nilikuta watu wanafanya kazi kule? Betri ndio kitu cha msingi sana Mirerani kuliko hata chakula. Uwe na betri ya kuweka kwenye tochi ya kwako. Alafu unafanya kazi kwenye mgodi, unatafuta kitu ambacho haujui ni mwaka gani utakipata. Nilikuta watu wa mwaka wa 30, miaka 30 wako pale, wa 20 wako pale, wa miaka 5 wako pale. Hakuna night allowance. Kupata mahali pa kuzama, yani huo mgodi kupata mahali pa kuzama tu, hiyo ni neema kubwa. Kwa maana ukipewa nafasi ya kuzama, inawezekana ukabahatika ukapata Tanzanite. Kwa hiyo inawezekana tu ukatoka kwa jinsi ya kwako. Halo? Alafu hawana NSSF, hawana bima, hawana kinua mgongo, hawana mshahara, wana ngeu. Wamevunjika mikono, wamevunjika miguu, wamepasuka vichwa, wenzao wanakufa na kukosa hewa, maji yanaingia, wanatolewa, wanaenda kuzika na wanarudi pale pale. Hawajaajiriwa, hawana kitambulisho na wanawajibika balaa. Wakiwa chini ardhini mita 200, mita 300, mita 500 kwenda chini, kule kuna kosekana oxygen. Kwa hiyo hawali chakula. Wanaweza wakakaa siku tatu, siku nne. Lakini akitokea duniani kwenye oxygen ndani ya masaa mawili anaweza akazimia kwa njaa. Hakuna kuoga. Kule ni udongo mweusi. Habari ya chawa ni nyeupe na nyeusi, zinachagua mahali pa kukaa. Wanaishi hayo maisha, wanatafuta. Lakini kuna siku Mungu anawaonekania, unasikia ametoka na bilioni 1, milioni 700, milioni 500, na ndio hao wengi tu wametoka kwa njia hiyo. Lakini most of people wanasubiri kuona neema ya Mungu kama yule aliyekabirikani akisubiri birika kutibuliwa. Sasa nilipokwenda nikaona hawana NSSF, hawana kinua mgongo, na wanafanya kazi ya jasho namna hii. Hivi sisi ambao mna kinua mgongo, una kiyoyozi, una gari na kiyoyozi, unataka nini Mungu akufanyie? Hawa wamezaliwa na mwanamke kama wewe. Niliporudi huko nakwambia ninaamkaga saa 10 za usiku kila siku na sijawahi kuchoka na sitakaa nichoke, kwa sababu kuna kitu ambacho nimejifunza kutoka kwao. Hivi kuna watu ambao wananielewa hapa, wangepiga makofi yanayoeleweka. Lakini kama tuliposema jana, ukishaona mtu ambaye kiukweli miguu yake imemshinda kunawa, anataka kunawishwa miguu, na bado uso kunawishwa uso, kufanywa scrub yetu, kunawishwa uso, unaenda mahali unasafishwa uso kiamla nyike sanjo, yani unafika mahali unanawishwa. Mimi nilikwenda kunyoa saluni moja, sijarudi tena hiyo saluni. Nilipofika nikaambiwa, mchungaji, tunataka tukupanguze kidogo. Nikaingia mahali kuna kichobisi, mahali pa kwenda. Nilipofika nikakuta kuna mahali pa kulala kama mochwari ilivyo, haina tofauti na mochwari. Na kuna mdada yuko pale kwa ajili ya kuniosha. Nikamwambia, he he he, hichi kichwa kimebarikiwa na baba askofu, sio cha kuja kupigwa pigwa mikucha ya ajabu ajabu hapa. Kaambia ishi hapo hapo.
Kaambia hakuna aftershave, akaniambia kuna aftershave. Nikamwambia nipakeni aftershave niacheni niende. Kwa nini kule saluni nyewe wanaume, naangalia wanaume hapa siku hizi wanapenda kwenda kunyoa kila wiki. Kwa nini wakashikwe shikwe hiyo mibichwa yao? Kila wiki saluni. Kwa nini? Kuoshwa. Kwa kweli kwanza mimi pale nilipata kichefuchefu kwa sababu pale panapooshewa hapana tofauti na mochwari. Yaani nilipoangalia nikaanza kuona hapana, sijafa bado, niko hai, haleluya. Lakini namna ya kuosha kwenyewe jamani, dunia hii imeharibika. Mpaka na kuoshwa uso. Lakini ukifika mahali hapa, mimi sitaki nizungumzie hayo, lakini nataka nikuambie hivi, tumefika mahali ambapo tuna create vitu visivyokuwepo. Sijui kama umeshawahi kukutana na watu ambao miguu inaoshwa, uso unaoshwa, Kichwa kinatumia madawa mengi sana akina mama. Mpaka unakutana na mwanamke ana kipara, alafu ana kitambi cha sausage na uzembe kwa sababu hafanyi kazi. Huyo ni mwanamke. Ahimidiwe Mungu kwa ajili ya hizi wigi. Haleluya. Zimeleta baraka kubwa sana. Lakini ana kitambi cha sausage na uvivu, alafu ana kipara, alafu ukitoka hapo ana ndevu kwa sababu ya cream. Sitaki kuzungumza sana. Lakini ukienda kwenye field ukatazama vitu ambavyo wengine wanafanya, tumeangalia mambo mengi sana na kujifunza vitu vingi kupitia kwa watu wachache. Nimekuwa miongoni mwa watu ambao natembelea sana vituo vya Wakatoliki na kujifunza vile ambavyo mapadri wanavyosimamia project za kanisa. Utashangaa kuona vitu ambavyo vipo. Lakini kuna dada mmoja hapa, nitoe ushuhuda wake, na kesho nitamtafuta kwa simu baadaye. Pengine kesho Jumamosi nitamuomba apate kutoa ushuhuda. Yeye ana CPA ya uhasibu, ana degree moja kama accountant, na alikuwa anafanya kazi ofisi ya diocese yetu, na alikuwa pale kweli kwenye kitengo cha ukaguzi, anafanya kazi vizuri sana. Lakini kila mara akija analipwa mshahara ni shilingi 700,000, amelipwa sana. Lakini kila mara akija anafika kule kwenye majengo yetu ya diocese, anaona vyoo havijasafishwa vizuri. Kwa hiyo unakuta muda mwingi anaenda kuosha vyoo. Ni mhasibu mwenye CPA. Sasa wale masekretari wa pale na wale wafanya usafi anasema unajipendekeza hapa kila siku unakuja kuosha vyoo. Lakini ndani yake anajisikia hivyo. Mshahara wake ni 700,000 milioni sijui. Lakini alipoanza hapo akaona sio vyema, aka establish kampuni, akatengeneza kampuni ya kwake ya usafi wa majumbani na usafi wa vyoo, na makanisa mengi ya Azania Front na makanisa mengine anahudumia pale. Ameanzisha kampuni, ameajiri vijana kama 20. Akaniambia nilianza na mtaji wa 100,000. Mchungaji, kwa mwezi ninapata zaidi ya 400,000 sasa hivi. Yaani kwa mwezi anapata zaidi ya 400,000. Ameachana na cheti cha CPA, ameachana na degree ya kwake, ameingia, ameanzisha hiyo kampuni na kule ameresign, ameandika barua ameresign. Leo Mungu amembariki, anasafisha nyumba mpaka nyingine kwa ajili ya usalama wa taifa. Hatutaki kuzungumza hapa, lakini nataka nikwambie, anaitwa, anafanya kazi, ameajiri zaidi ya watu 20 30, wanalipwa mshahara, wanaishi nyuma yake, na yeye mwenyewe zaidi ya milioni 4 anaweza kuingiza kila mwezi. Lakini ni kwa sababu alihamua kutoka kwenye nyumba ya Farao akaenda kwenye field. Sijui kama kuna watu wanaonielewa. Na mimi nataka nihubiri kwa dakika 5 hapa. Mabibi na mabwana, wewe ni Musa. Hapo ulipo lazima utoke kwenye nyumba ya Farao, utoke nje, uende ukaone kazi ambazo watu wanafanya. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Haleluya. Mabibi na mabwana, ni lazima utoke katika nyumba ya Farao. Hamua kutoka katika majumba ya Farao. Majumba ya Farao yanaweza akawa ni madigrii uliobeba na umesimama nayo, heshima ulizopewa, viti ambavyo umekaa, namna ambavyo umeishi, vyeti ambavyo unavyo, namna ambavyo unavyoonekana katikati ya jamii. Hayo ni majumba ya Farao. Kuwa na digrii ambayo haikusaidii, na mtu wa darasa la 7 anaweza akawa anaendesha gari ya maana na wewe unasema una digrii. Haina maana hiyo digrii ya kwako. Jana nilikwambia nenda katafute chai ya rangi ukatafunie kama inalipa. Haiwezi kulipa, lazima uende kwenye matukio. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa asubuhi ya leo.
Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie wewe ni Musa, toka kwenye nyumba ya Farao. Mabibi na mabwana, Musa alipokwisha kusoma, alipomaliza kusoma, alijitambua. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu ya Bwana, ninawatabiria watu walioko hapa, lazima ujitambue katika uchungaji wa kwako, lazima ujitambue kwenye biashara, lazima ujitambue, lazima ujue ya kwamba wewe sio Misri, wewe ni Mwebrania.